Elia Mtishibi. Mimi sio mfanyabiashara, ni raia wa kawaida. Nimekuja hapa kutafuta bidhaa nimekosa. Ni kwa sababu ya mgomo huu. Mgomo umeleta athari kubwa sana, lakini pia nataka nishauri serikali pamoja na wafanyabiashara, kile ambacho wafanyabiashara wanakililia wangekisikiliza ili kwamba tupate huduma kwa wakati, kwa sababu najua mfanyabiashara pamoja na serikali hawana ugomvi kabisa. Hao ni familia, serikali ni baba, kila mtu yuko chini yake. Kwa hiyo baba asikilize watoto wake wanataka nini ili kwamba waweze kwenda sawa sawa. Ninajua kwamba serikali ni sikivu na hii serikali yetu ya mama, mama ni mtu ambaye anasikiliza sana, mambo yatakuwa sawa sawa tu. Lakini nilivyokuwa nauliza uliza huko nikaambiwa kwamba watu wanagoma kwa sababu wameambiwa kwamba faini ambao wanapigwa ni milioni 15. Hasa milioni 15 wanasema kwamba gari linapigwa faini 30,000, gari la milioni kama 400 500 hadi bilioni 1 linapigwa faini 30,000, alafu duka la milioni 10 linapigwa faini ya milioni 15. Kwa hiyo tafsiri yake anasema kwamba ni kama vile funga uondoke. Haya ni maombi. Najua wafanyabiashara wa hapa Arusha hawanaga ugomvi kabisa na serikali. Ndio maana unaona hao watu ni wadudu, lakini hawana madhara kabisa. Wametulia. Watu wanacheza mpira, watu wanakula burudani. Nimekuja hapa na pesa zangu sijaibiwa, simu ninayo mfukoni, kila kitu ninacho, usalama wa kutosha, hamna fujo, mpira unachezwa, vipaji vinaonyeshwa. Hapa tunachotegemea wakati wa usajili, wengine watatoka hapa waende kwenye timu zetu kubwa huko.
Kwa jina naitwa Suman Sadara. Ya kwanza mimi kero yangu ya kwanza. Mimi kwanza sio mimi ni mfanyabiashara ila sio dukani. Ila one day na sisi tutakuja kuwa madukani. Sasa kama hii save slave alafu hii fine ya milioni 15 hivi kweli hata ingekuwa hii so depression sana. Kwa hiyo mimi tumeamua kufunga, tumeamua kugoma, tumeamua kufunga, tunacheza mpaka serikali ituambie kama watatoa ama la. Lakini ingekuwa ni wewe ndio uangalie, ungefanyaje ingekuwa ni wewe kwa mfano? Kwa hiyo kama mimi hapa tulikuwa tucheze tufanyaje mpaka serikali iseme.
Kwa majina naitwa Salmini Swale, ni mfanyakazi hapa Kariakoo. Sisi hapa tumegoma kufanya kazi kwa sababu kodi imekuwa juu sana. Kama hujatoa risiti, serikali inakukata milioni 15. Serikali haijalishi umeuza kitu cha shilingi ngapi, anakukata milioni 15. Ndio maana sisi tukiwa kama wafanyakazi hapa Kariakoo, leo tukaamua kuweka mgomo wa kutokufanya kazi ili kodi ishuke, kodi ya mapato ishuke. Ndio maana tukafanya hivyo. Tumeamua hivi kwa sababu tumezoea pilika pilika, hatujazoea kukaa kaa wala kupaka kucha rangi sisi. Tumeamua kuja kucheza mpira tutoke jasho kama tulivyokuwa zamani tunapiga pilika pilika zetu. Ndio maana tukaungana hapa na wanangu.
Au mmeamua kucheza mpira kabisa barabarani.
Tumeamua kucheza, yani ikiwezekana nataka tufunge barabara kabisa hii. Tufunge gari kae huku na kule, tuamue kucheza mpira hapa kati. Mpaka lichwe. Mpaka ule muda wetu wa kuondoka kutoka kazini kwenda nyumbani ufike ndio tuondoke.
Sasa hamuoni kwamba ni hasara pia upande wenu?
Upande wetu sio hasara brother. Hasara siku moja sio mbaya. Na bado pia wakiweka mgomo serikali na sisi tunaweka watu kati, tunarudi tena hapa.
Hapo tunaona viongozi wanasema sio wao wametoa tamko.
Sio wao. Hao achana nao hao. Viongozi hao achana nao, sisi ndio tunaumia. Ushakuona kiongozi anaumia bro? Na kati ndo anaenda kwenye mikutano kwa anaumia. Nataka kodi ya mapato ipungue. Yaani ikishindikana hapo tunafunga.
Mpaka
Yani tuna
Naam.
mpaka Simba anatafuta striker. Simba anatafuta nani? Simba anatafuta nani striker? Tunapiga boli hapa tusajiliwe na Simba sisi.
Asante kwa
Tusajiliwe na Simba. Simba hana striker.
mwingine wa kuongea.
Njoo mdogo wangu ongea.
Huyo hapa.
Huyo hapo mwingine moja. Kwanza kwa majina yako.
Mimi majina yangu ni Elia Mtishibi.